Hello, shalom. This is Charity na leo ninakuletea interview fupi niliyofanyiwa nilipoenda kwenye kuhudumu kwenye chuo ambacho niliwahi kusoma. So this is me na hii ni interview fupi, nilikuwa moja ya panelist. Karibu.
Mtumishi alivyopanda pale madhabahuni kwa ajili ya kufunga sasa ile ibada, akasema kwamba mabinti wote njoeni mbele ili tuweze kufunga ibada. So aliposema hivyo, mimi ndo wakati ambao nilikuwa nausubiria. Kumbukeni nilikuwa naambia Mungu nini? Nioneshe leo kama kweli una hivyo vitu vikubwa ambavyo umeweka ndani yangu. Alivyoita tu hivyo, mimi nikawa wa kwanza, nikakimbia mbele kabisa, nikawa wa kwanza pale mbele. Nimenyosha mikono, nyimbo ya kuabudu ikaanza kuimbwa. Mimi ndani yangu naambia Mungu, nioneshe leo kama kweli unataka niokoke, kweli unataka kunitumia, kweli una vitu vikubwa ambavyo umeviweka ndani yangu. Sikujua kwamba atanionyeshaje. Nilikuwa tu naambia kama kweli ndio wewe umesema, nionyeshe. Haukupita muda mrefu nikajikuta naanza kulia. Sijui nalilia nini. Ghafla nikadondoka. For the first time kwenye maisha yangu nikaanza kulipuka mapepo. Haikuwahi kunitokea, sikuwahi kuombewa, lakini hiyo siku nikalipuka mapepo. Mapepo yakaongea ongea hapo mambo yake, nikaombewa mpaka watumishi wakachoka wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilivyotoka hapo, japokuwa yale mapepo hayakuwa yameisha, lakini kitu kimoja ambacho kilikuwa ndani yangu, nilikuwa nina njaa, nilikuwa nina kiu, nilikuwa nina shauku ambayo sikuwahi kuisikia kwenye maisha yangu ya kuokoka. Nakumbuka nilimtumia message baba yangu. Nilimtumia message baba yangu kwenye simu nikiwa hapo hapo, bado sijielewi hata vizuri maruerue yale ya mapepo. Nikamtumia message baba yangu nikamwambia, baba, mimi nataka kuokoka. Na imagine babako ni Muislamu. Bwana Yesu asifiwe. So kuanzia hapo ndipo ilipoanzia safari yangu ya wokovu. Sikurudi tena nyuma. Nilipata shida kwa mwanzo, actually nilipata changamoto kwa sababu baba baada ya kumwambia hivyo na ndugu zangu wakaanza, baba ananiambia sikulipii tena ada. Yaani mimi sahau kama wewe ni mtoto wangu. Unataka kuokoka, hayo mambo umeyatolea wapi? Bora ungesema tu ya kwamba unataka tu kuwa Mkristo, kuwa Mroma, ni maana yake I have aunties. Mashangazi zangu ni wa Roman. Akamwambia ungetaka kuwa basi hata Mroman. Mlokole. Yaani mlokole tu anajuaga watu wachanganyikiwa. Nakumbuka babangu akaambia, umepata mwanaume amekudanganya. Nikamwambia baba, mwanaume ni Yesu tu. Yes, kwa hiyo hapo safari yangu ikaanza, japokuwa mwanzo ilikuwa changamoto huku mzuzano wa baba. Kwa hiyo wakati huko nazana na baba na huku ninataka sasa ndani nina kiu na huku baba anasema hakuna kuokoka. Nikawa ninapata changamoto kwenye nafsi, yani ni kama niko katikati navutwa sehemu mbili. Nakumbuka mkesha wa kuamkia mwaka mpya 2019 nilikuwa kwa wifi yangu mmoja. Huyo wifi yangu ni Mkristo, akawa ameenda kazini usiku, nikabaki peke yangu nyumbani kwake. Alikuwa ana Biblia. Nikapiga magoti kwenye kitanda chake, nikachukua Biblia nikaweka pembeni, nikamwambia Mungu, sijui kusoma Biblia, sijui kuomba, lakini ninachojua kwamba wewe unanisikia, kwa sababu mpaka hapo nimeona kwamba kumbe ananisikia. Nikapiga magoti chini na Biblia pembeni, nikamwambia Mungu, wewe umesema kwamba tuheshimu wazazi wetu ili siku zetu zipate kuwa nyingi duniani, lakini huku wewe pia ndio unayeniita ili niokoke kukutumikia. Hapa mimi nina kesi hizo zote mbili, wewe unaniita na huku wazazi wangu natakiwa niwaheshimu na hawataki niokoke, natakiwa nifanye nini? Nikamwambia sasa Mungu, mimi ninachokuomba kama kweli unataka niokoke, nithibitishie kwa mara ya pili, na hii mara ya pili ninaomba unipe tu amani, kwa sababu ndani yangu nilikuwa najisikia vibaya sana. Nikamwambia ninachokiomba unipe amani tu. Baada ya hapo ndipo nitajua kwamba kweli sasa umekusudia mimi niokoke. Ulikuwa ni usiku wa kuamkia mwaka mpya 2019. Hiyo ilikuwa 2018 tarehe 31 mwezi wa 12. Huo ulikuwa usiku. Nilivyoamka asubuhi, nilisikia amani ambayo sijawahi kuisikia kwenye maisha yangu. Yaani ile amani sijawahi kuisikia kwenye maisha yangu. Na baada ya hapo nikaambia sasa Mungu, kuanzia leo mimi wa kwako, wewe wangu, we are moving. And Nikamwambia Mungu, kuanzia leo nimejua kwamba kweli umeniita, umenithibitishia na mimi ni wa kwako. So kuanzia hiyo 2018 mwishoni nikaokoka tarehe 7 mwezi wa kwanza 2019 mpaka leo niko na Bwana.
Tupige Bwana Yesu. Nafurahi kujifunza kutoka safari
Amen.
ya imani, toka Mungu ameanza kuita, toka ameanza kubisha, akaamua kufungua. Baada ya kufungua huwezi kufunga, kuna lango moto unaanza kuachia hapo.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Katika swala zima la huduma, mnanisikia vizuri wote? Kwa sababu kuna watu ambao mna huduma, lakini kuna watu mna huduma alafu mmeanza, na kuna watu mna huduma ambao hamjui kama mnazo na mko hapa. Wakati ninasoma nilikuwa tayari nina huduma ndani yangu, lakini sikuwa najua. So nilikuwa na plans zangu tofauti tofauti ya kwamba nikimaliza zangu degree HR nitoke hapo nikafanye kazi, niwe na biashara zangu. Sikuwa nawaza kabisa kuhusu ministry. Na hapo nimeshaokoka. Lakini baada sasa huko kuokoka, ndani yangu nilikuwa nafurahia nikiona watumishi. Yaani nikiona watu wanahudumu madhabahuni nafurahi sana. Nilikuwa naenda sana Evening Glory hapo KKKT Kijitonyama, nakaa dawati la pili kabisa pale mbele. Kwa nikiwa naona wale watumishi pale nafurahi, moyo wangu unafurahia sana. Baada ya hapo nakumbuka mtu mmoja akaniambia, wewe usikute wewe utakuwa ni mtumishi. Nikamwambia mimi mtumishi haiwezekani. Kusimama madhabahuni kama wale, hicho kitu hapana, sikioni. Ila tu nafurahi nikiwaona. Basi nikaendelea mbele. Baada ya kuendelea mbele, kwa neema ya Mungu, kipindi cha mwanzo tu, mwaka huo huo wa kwanza, wakati sasa natafuta mtu wa kunilea kiroho, mzazi, nakumbuka nilifunga siku 7 kuomba. Yaani mimi kwa neema ya Mungu, nasema neema kwa sababu sikustahili. Kwa neema ya Mungu nilianza, yani ni kama nilikuwa mshale kwenye mkono wa Mungu. So wakati anauachia ulienda direct. Si mnanielewa? So ile wakati naingia kwenye wokovu ndo kama ameachilia sasa ule mshale. So mimi moja kwa moja nikajua natakiwa kuwa na baba mzazi wa kunilea. Nikafunga siku 7 nikiwa hapa hapa chuo ustawi wa jamii. Nikafunga siku 7. Baada ya kufunga, nimemaliza tu kufunga, kuna rafiki yangu akaniambia kuna mtumishi wa Mungu huyo ni moto. Ni dada yangu ana rafiki yake aliwahi kumkaribisha, unaonaje tukaenda? Nikamwambia sawa. Nikaenda kwa huyo mtumishi. Na kilichonipeleka kwa huyo mtumishi mimi kilikuwa ni kwa sababu ya zile ndoto. Zile ndoto hata baada ya kuokoka sikuzisahau kwa sababu zilikuwa bado zinanisumbua. So kilichonipeleka kwa yule mtumishi ni kutaka maana zaidi ya zile ndoto na kuniombea, kwa sababu nilikuwa najua bado nina changamoto ya mapepo na hayajaisha. So kilichonipeleka kwa huyo mtumishi sikujua kwamba huyo ndo atakuwa mtu ambaye wa kwanza kunishika mkono, kuniongoza kwenye safari yangu ya ukuaji. Bwana Yesu asifiwe. So baada ya kufunga, nimemaliza tu kufunga nimemaliza kufunga siku 7. Nimemaliza leo Ijumaa, kesho siku ya 8 Jumamosi, nikaenda kuonana na huyo baba. Na alikuwa ana nguvu za ajabu, na yeye mwenyewe alikuwa ametoka kwenye tatu kavu, na hiyo ndio ilikuwa siku ya 3. Kwa hiyo kuanzia yuko njiani, simjui, sijawahi kumuona, mimi huku napata tabu. Yaani huku naanza kuweseka, sijamuona. Amefika, nikatupa kila kitu changu, mapepo yakaanza kulipuka. Akasema mwacheni tu. Hapo ndo ikaanza safari ya kupata mtu wa kwanza kunishika mkono kwenye safari yangu ya wokovu. Anaitwa Pastor Pius Edward. Kanisa lake liko Chanika. Nilikuwa ninatoka ustawi wa jamii, kuna kipindi nilikuwa nakaa hostel, kuna kipindi nilikuwa nakaa nyumbani. So ikawa kila weekend Jumamosi mimi natoka naenda Chanika. Kwa ajili gani? Kumfuata Mungu. Huku kulikuwa na makanisa mengi, lakini mimi Mungu kwa wakati huo alinitaka niwe wapi? Chanika. So hii ni kwa ajili yenu nyote. Kuna majira Mungu anaweza akakuweka ustawi wa jamii, kuna majira Mungu anaweza akupeleka KKKT Kijitonyama, kuna majira Mungu anaweza akakupeleka wapi. Lazima ujue ya kwamba haya ni majira ya kutembea na nani.
Bwana Yesu asifiwe. So yule alikuwa ni mtu wangu wa kwanza kunishika mkono, baba yangu. Mpaka leo waga naendaga kwake, lakini sio kama mara kwa mara kama mwanzo. So yeye nilipokutana naye akaniambia kwamba kitu kikubwa unachotakiwa kumuomba Mungu, omba Mungu kuwa na mahusiano naye, na omba Mungu akwambie wewe ni nani. Hiko ndo kitu cha kwanza alichonifundisha. So mimi kitu cha kwanza nijifunza habari za kutambua mimi ni nani, na ndo kitu ambacho niliweka mkazo, nikikumbuka na yule mtumishi aliniambia una vitu vikubwa, safari yangu yote ya wokovu imebebwa na hii, una vitu vikubwa. So nikawa nataka sana kujua nina nini hivyo vitu vikubwa. Kwa hiyo nikawa namuuliza Mungu, Mungu mimi ni nani? Mungu mimi ni nani? Mungu mimi ni nani? Nikaanza kupata ndoto tofauti tofauti. Nakumbuka ilikuwa sasa hapo nimefika 2020. 2020 ndo safari yangu ya huduma ilianzia. Yes. 2020 nikaanza kupata ndoto tofauti tofauti. Nakumbuka kwa wiki nzima, siku 7 kwa wiki, nilipata ndoto ambazo zote zilikuja ziliongelea kusudi langu na sikuwa naelewa. Until kuna mtu akaja akanielekeza. Ndio nikaja kuelewa, kumbe hiki ni kitu hiki na hiki na hiki. So from there, kupitia hizo ndoto na namna ambavyo nilikuwa naendelea kukua kwenda kanisani kupata mafundisho, Mungu akawa anaachilia pia neema ya kunikutanisha na watu tofauti tofauti kwenye Instagram. Mimi ni sijakuzwa tu na watumishi wa Kitanzania. Online nimekuzwa pia na watumishi sana wa Nigeria. Yaani ni njia ambayo Mungu alitumia kunikutanisha na hao watu online. Kwa hiyo nilikuwa nasikiza vitu vingi tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vinasaidia kujua, hapa nilichokiota hiki ndo maana yake, hichi nilichokiota hiki ndo maana yake. Nikaanza hapo, nikaelewa, nikaanza kidogo kidogo, nikaanza kuelewa kitu cha kwanza ambacho Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki kitu cha kwanza ambacho Mungu amenipa nilikijua kupitia mtumishi online, Apostle Joshua Selman, kama mnamfahamu. Alikuwa anaongea na kuomba. For the first time mimi nikaanza kutetemeka, ule mtetemeko wa Roho Mtakatifu. Nikawa nasema kitu gani? Akawa anaombea intercessors. Nikawa nasema kitu gani? Ndani yangu tu nikajua kwamba you are one of intercessors. Wewe ni mmoja wa intercessors. So hapo nikajua kumbe nina neema ya kuomba ndani yangu. Kilikuwa ni kitu cha kwanza kujua. Na kweli kuanzia hapo nikawa nina kiu ya kuwaombea watu tofauti tofauti. Nikaanza kufanya nini? Nikawa nawaombea watu. Yaani ukinikuta naomba sijiombei mimi, nawaombea watu. Na Mungu amenipa neema ya kuweza kuomba kwa muda mrefu. So naweza nikaomba kwa muda mrefu na ninaombea watu tofauti tofauti. Baada ya hapo akaja kunifunulia kitu cha pili. Na hicho pia nilikipata kupitia nini? Ndoto na maono tofauti tofauti ambayo alikuwa ananionyesha. Kitu cha pili nilichokuja kukigundua ni huduma yangu ya kudili na mambo ya ndoa. Na niligunduaje? Kupitia hizo ndoto, lakini pia kupitia nilipokuwa na zote hizo ndoto nilipokuwa sielewi, Mungu akaa anaachilia. Naweza nikakaa hivi naangalia movie, nikajikuta tu najisikia kuangalia movie za ndoa, ndoa za Christian. Na nikiangalia zile movie za ndoa ninasikia mzigo wa kuwaombea watu wenye ndoa ndani. Kwa hiyo nikawa naangalia movie na stopisha, naanza kuwaombea watu wenye ndoa ndani. Mpaka baadaye nikaja kufunuliwa vizuri sasa kwamba una huduma pia ya ndoa ndani yako. Muda tena sio mrefu nikaja kugundua nina huduma ya uzazi pia ndani yangu. Hakupita tena muda mrefu nikaja kugundua nina huduma ya kudili na teenagers. Hizo huduma zote hazikujulikana kwa siku hii moja. Yaani Mungu yuko hivi, ukichukua step ya kutembea naye, yaani yeye anachokitaka tu ni utayari. Ukichukua step ya kwamba Mungu, mimi I'm ready kwenda na wewe, vitu vingine anakuja anaviachilia huko kwa ukiwa bado njiani unatembea naye, ukiwa bado njiani unatembea naye. So wewe hivi sasa unaweza kuona kwamba kaka pale Sospita, yes, na dada Patricia pale amesema kwamba wana huduma ya utoaji. Inawezekana Mungu akawa ameanza kwa namna hiyo, lakini the more unatembea naye unakuja kugundua, kumbe mimi pia nina huduma hii, ndio nina huduma hii, na huduma ndio ambavyo ilivyokuwa kwangu. Sikujua huduma zangu zote mnaposikia Sweet na Shara, Sweet the School of Solutions, Sweet and Life Giver, hazikutokea zote siku moja. Ilikuwa ni step by step, step. Na Yesu asifiwe. Kwa upande wangu ningeomba kutoa ushauri, na kitu cha kwanza kama ambacho dada Rua amegusia cha kuhusu kutokumwacha Mungu. Na mimi nitatilia mkazo zaidi especially naona hapa tume balance vizuri, tumepata pande mbili, tumesikia upande wa biashara, tumesikia upande wa huduma. So na mimi naomba pia nitilie mkazo hapa kwenye eneo la huduma, eneo la kusudi in general.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ni hicho, kuwa na mahusiano binafsi na Mungu. Mtumishi Alvin hapa alisema mwanzo ya kwamba usiwe tu unafanya huduma lakini mtake kwanza Mungu. So hata kama Mungu akikuinua kuwa na huduma kiasi gani, kuwa na mahusiano binafsi na Mungu. Utafanya huduma huko nje, lakini ndani una madhabahu yako binafsi. Wewe kama binti, wewe kama kijana ambao unarudi unaambia Mungu, I am here today. Nikiwa hapa mimi sio nabii, nikiwa hapa sio mchungaji, nikiwa hapa sio mwalimu, nikiwa hapa sio mfanyabiashara. I am your daughter, I am your son. Bwana Yesu asifiwe. So kitu cha kwanza ambacho ni nguzo imara, na ukijumlisha vile ambavyo nilisemea mwanzo kuhusu kwamba una take step, ndo Mungu anakujulisha mengine yote. Hayo mengine yote utayajua kwa sababu una mahusiano na nani? Una mahusiano na Mungu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili kwenye mahusiano na Mungu hapo jumlisheni na maombi, kwa sababu kuwa na mahusiano na Mungu tunaongea na Mungu kupitia nini? Prayers. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, commitment. Katika kutembea na Mungu unatakiwa kuwa na commitment. Na Mungu anaangalia watu wenye commitment. Umepewa chance ya kutumika, dada nani? Dada Brightness, ehe, wewe si unatumika Toughest hapa. Umepewa chance na mtu yeyote yule, umepewa chance ya kutumika mahali popote, iwe ni kazini umechaguliwa kuwa kiongozi, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye kikundi, anywhere umepewa chance ya kutumika, tumika kwa uaminifu. Hata kama hujapewa chance ya kutumika, lakini unapotakiwa ku show up, show up. Unatakiwa kuja kwenye ibada, show up mapema. Wakati natoa ushuhuda wangu wa namna nilivyokoka, niliwaambia namna ambavyo nilichaguliwa kuwa kiongozi kwenye group la Ladies Power. Sikuwa kiongozi hapo mwanzo, lakini kwa sababu ya ile commitment nikachaguliwa kuwa kiongozi. Na hicho ni kitu ambacho kipo kwenye maisha yangu kila mahali nitakapokuwepo. Mimi nipo kiongozi mpaka kwa magrupu mengine ya Nigeria huko, nimechaguliwa kuwa kiongozi. Kwa sababu ya nini? Commitment. Mahali popote nikienda, mimi lazima nichaguliwe kuwa kiongozi. Kwa sababu ya nini? Commitment. Na sio tu watu, Bwana Yesu asifiwe. Sio tu watu wanakuangalia, lakini Mungu ndo wa kwanza kuona. So Mungu akiona ile commitment yako anakuinua viwango vya juu. Nina miaka 6 katika wokovu, kuna watu wana miaka mingi lakini hawana ambacho ninacho leo. Kwa sababu ya nini? Commitment, mahusiano na Mungu. Na hivi vingine ambavyo nitaendelea kuvitaja hapa mbele. Hivi vyote ambavyo mnanisikia ninavitaja hapa mbele ndio vimenitengeneza kuwa huyu ambaye niko leo. Kuna neema ya Mungu sawa, lakini neema ya Mungu haitendi kazi vizuri kama yeye mwenyewe utakaa tu kurelax kusema mimi nimeitwa ni mtumishi, so you are doing nothing. Mungu atembei namna hiyo na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ni commitment. Cha tatu consistency. Katika kitu chochote kile ambacho unakifanya jitahidi kuwa na consistency. Aidha kwenye maombi kuwa na consistency. Kama umepanga muda fulani wa maombi kila siku, show up kwenye huo muda. Umechaguliwa kuwa kiongozi mahali kuna kikao, show up kwenye hicho kikao. Hautaki kuwepo kwenye hicho kikao, toa udhuru mapema, sitokuwepo, nimepatwa na changamoto hii, changamoto hii, changamoto hii. Mpaka leo nina ministry yangu, lakini still kwenye hizo ministry nyingine au kanisani nilipochaguliwa, mahali popote pale nilipochaguliwa, iwe ni position kubwa au ndogo, muda ambao natakiwa kushow up na imetokea nina emergency, natoa taarifa kwa kiongozi wangu mimi mapema kabla ule muda haujafika. So hii inanipeleka kwenye pointi yangu ya nne ambayo ni discipline. Jitahidi uwe na discipline kama mtoto wa Mungu. Mungu mwenyewe hawezi kukupeleka sehemu za juu kama hauna discipline. Unaongea anyhow, una dress anyhow, unavaa unavyojisikia, unaongea unavyojisikia, unawajibu watu unavyojisikia. Usitembee hivyo, kwa sababu kuna leo na kesho. Leo unajiona uko ustawi, leo unajiona uko hapa, kesho yako kumbe ni unatakiwa kuwa mtumishi mkubwa madhabahuni, unatakiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Leo umepiga picha za ajabu, umeposti Instagram, mtu anazichukua zile picha anazihifadhi. Kesho ukiwa umesimama madhabahuni ndio watu wanaanza kuposti, unashangaa hii ni miaka 5 nyuma, how come imetokea leo? Bwana Yesu asifiwe. So jitahidi kuwa na discipline, kwa sababu most of the time hatujui mbele yetu, most of the time. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hicho ni kitu cha nne. Kitu cha tano ambacho ningependa kuasisitiza pia ni kuwa diligent, kuwa na juhudi katika kila kitu unachokifanya. Una huduma, kuwa na juhudi katika huduma Mungu amekupa. Ni mfanyabiashara, kuwa na juhudi kwenye biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote kile ambacho unakifanya, kuwa na juhudi. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Waebrania kwamba and we know God you reward those who diligently seek him. Bwana Yesu asifiwe. So even God ana reward wale watu ambao wanamtafuta kwa juhudi.
So kama ana reward wale wanaomtafuta kwa juhudi, sio tu katika kumtafuta yeye, lakini kwenye kila kitu ambacho unakifanya jitahidi kuwa na nini? Na juhudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha mwisho ambacho ningependa kuwashauri, jitahidi kuwa creative and unique. Una huduma, kuna watu wengi wana huduma za wanawake, sawa. Wewe jua huduma yako ya wanawake, unadili na wanawake wa aina gani? That is your uniqueness. Umeitwa kwenye wanawake, kuna wanawake eneo la ndoa, kuna wanawake single, kuna wanawake eneo la uzazi, kuna wanawake kuwafundisha eneo la biashara, kuna wanawake walimu. Lazima ujue mimi nimeitwa kufanya huduma. Nimependa kaka Sospita pale na dada Patricia anasema, dada Patricia kuna muda nilinota amesema kwamba nimeitwa kufanya nimejua kusudi langu kudili na watu wenye changamoto, kuwasaidia watu wenye shida wasiojiweza, lakini eneo la nini, watoto yatima. Kuna wengine wameitwa kusaidia wenye shida, lakini watoto wa mitaani. So lazima ujue that is your uniqueness. Tofauti yangu na dada Patricia ni ipi? Wote tumeitwa kufanya charity. Mimi na dada Patricia tuna tofauti ipi? Na sio hivyo tu, kama mtoto wa Mungu kwenye kila unachokifanya, iwe ni biashara, iwe ni charity, iwe ni anything, that is your altar. Hiyo ni madhabahu yako. Dada Ruaichi amesema wengi wataokoka kupitia yeye anachokifanya nini, anachokifanya. Tayari hiyo ni madhabahu. Wengi wanamjua Mungu kupitia yeye. So umepewa kufanya huduma, umepewa kufanya charity, umepewa kufanya biashara. Ukienda kule unatangaza nini kitakacho kujulisha wewe kama mtoto wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. That is your uniqueness. Desire to be unique, desire to be different. Kila mtu ana Mungu wake personally. Mungu ni wakati mmoja, lakini when it comes to kuitwa na Mungu, kila mtu Mungu anadili na kwake. Mungu anamjua Charity kama Charity, Mungu anamjua Elvin kama Elvin. Elvin leo akiiga jinsi Mungu anavyotembea na mimi hatotoboa. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani kuwa kama mwingine. Tunatakiwa tu kujifunza kwa wengine, kama ambavyo labda mimi naweza nikawafundisha wengine, tunapata kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unapojifunza kutoka kwangu, chukua ambacho unaona kinakufaa na kiweke wewe katika namna yako, katika unachokifanya wewe, sio sawasawa na namna mimi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndo hapo kwenye uniqueness naongezea na creativity. Unafanya biashara, be creative. Unafanya huduma, be creative. Usiboe, hata kama ni mtoto wa Mungu, usiboe. Tunaona siku hizi vijana mitandaoni huko, tunaona matangazo mitandaoni yalivyo, tunaona watu wa duniani jinsi wanavyofanya vitu vyao. Kama ni usanii, watu wana show up wamependeza. Kama sijui kwenye biashara wanafanya matangazo yao, wanaposti. Creativity ziko za aina tofauti tofauti. So even kwenye huduma, be creative. Kwenye biashara, be creative. Kuwa tofauti, matangazo yako yapendeze, yavutie, chochote kile ambacho unakifanya. Be creative, be different, be unique.
Makofi kwa Bwana Yesu. Mimi nitarudia kitu kimoja tu alichosema wote wawili kwamba mahusiano binafsi na Mungu very important. Remember that God operates in the place of your understanding of Him.
That's true.
And that's how God operates. Unapomwelewa Mungu ndio Mungu anaoperate kwa maisha yako. And the more, how do we understand God more? Kwa kuwa na relationship na yeye. Kuwa katika mahusiano na yeye, anajifunua kwako kwa namna gani? Ndivyo anavyoweza kufanya kazi katika maisha yako. Kama Mungu hajajifunua kufunua kwako katika njia nyingine yoyote, hawezi kuoperate kwako kwa namna yoyote. So God operates in the level of understanding that you have of Him. Yaani ukiwa unajua kabisa hapa Mungu hapa anaweza kanisaidia kweli. Kwa sababu gani unajua hiyo? Kwa sababu I know I've encountered him in my place, in my personal place. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana dada Charity.
Amen.
Yes, Mungu awabariki sana, awabariki sana sana. Hebu tupige makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili yao.
This is Prophetess Charity, all the way from the ministration from ISW, and we thank God for her. And shalom, Mama. Happy birthday, Mama.
Shalom. Thank you.
May God bless you.
Amen.
Happy Mother's Day, Mama.
In advance, eh?
Yeah, in advance.
Mother's Day kesho. Mother's Day kesho. Mbona?